Akili mtu wangu.
Achana nayo. Akili mtu wangu.
Huku Bongo ukimpa tu mtu mkono, tunashindana?
Eh. Ah, huwezi nishinda kwa uchawi, pesa, kipesa, kiserikali ama kiuchawi hauwezi.
Au tuachane. Eh, eh. Okay. Nimefurahi sana kukuona bana.
Kwetu sasa hii ni ya siasa.
Yes. Hapa handshake.
Tunaita handshake. Lakini sasa tuachane nayo kwa sasa.
Tanzania hii umeumia.
Eh. Ah, ah, kana flow.
Bwana, karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana.
Na nimefurahi pia kuona movement za comedian kutoka Kenya mpaka Tanzania.
Yeah. Imenifurahisha sana pia. Sio rahisi kujulikana Tanzania na Kenya bado. Lakini tulikuwa tumezoea comedians unajulikana unakuwa famous Kenya.
Okay. Okay.
Kenya. Lakini sasa nimeweza kufika mpaka Tanzania, napata wasee wananijua kila mahali kwa streets, kila mahali.
Achana nayo, waambie watu unaitwa nani kwanza.
Achana nayo. Ah, kwa majina naitwa VINNIE BITE, kutoka Kenya.
Eh,
I am the only American mwenye huongea kizungu sanifu.
na mwenye rasta.
Kuna kuwaga na kizungu sanifu?
Na mwenye rasta pia.
Na mwenye rasta pia. Ila bibi tu ndo hakuna.
Okay.
Biblia iko lakini.
Safi sana. Nataka nifahamu safari yako ya uchekeshaji.
Yeah. Eh.
Mi bana nilienda deep sana kwenye Instagram yako mpaka posti yako ya mwisho kabisa ya kwanza, kipindi hata rasta hauna.
Mm. Ah, sikukuwa nazo.
Ukuwa nazo, ulikuwa wa ajabu sana.
Eh.
Nikaona acha niachane nayo.
Ah.
Nikuulize, ulianza comedy since unasoma au ulikuja kujitafuta baadaye?
Ah, ni nikiwa nasoma.
Okay.
Nikiwa nasoma nilikuwa najitafuta tafuta.
Mm.
Kumaliza shule sasa ndo nikajipata.
Okay.
Nikaanza, ilikuwa mwaka juzi, mwaka uliopita, Julai.
Mm. Okay.
Ndo nikaanza sasa kujipata sasa vizuri.
Mm.
Si umeona hii shati imeanzia Julai.
Mm. Achana nayo. Hiyo tutafika baadaye.
Hii achana nayo.
Yeah. Ziko ngapi hizo?
Sasa juu ni mbele ya kamera, acha tuseme ni mingi, lakini kwa nyumba ni moja.
Huku Tanzania tunasema ni urithi kutoka kwa mm.
Hii iko na story mrefu sana.
Okay.
Story yake inahitaji interview kaa ya 2 hours. Ndo tuelewe sasa hii shati ilitoka wapi, imenifikia aje, mbona hakuna ingine.
2 hours. Ilitoka wapi?
Lakini kuna moja ingine Tanzania, kuna moja Kariakoo. Sasa tunaenda kutafuta mwenye ako nayo, tukimpata tunamfinya vibaya sana. Mpaka tuchukue tupe mwenyewe mwenye ni mimi.
Safi sana. Ni mchekeshaji ambaye unatumia lugha ya Kiingereza, lakini komedi zako nyingi TikTok huko na lakini pia nakuona hata YouTube pia una post content zako. Unatumia sana Kiswahili, unatumia Kiswahili. Kwa nini Kiswahili sana?
Ni Kiswahili kwa sababu Kiswahili inatumika East Africa na kila mtu, na Kiswahili ni kama lugha yenye sahii inajaribu kuappreciatiwa dunia mzima.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Juu ukiangalia wa China despite kusema bado wanafunzwa Kiswahili.
Mm. Kiswahili.
Wanajaribu kuiongea.
Mm.
Amerika bado, kila mahali mpaka Japan Kiswahili inafunzwa.
Okay. Okay.
So nadhani Kiswahili ni lugha yenye inakuja kuovertake the world, dunia mzima.
Okay. Okay.
So nazifanya na Kiswahili kwa sababu very soon Kiswahili inaenda kila mahali, worldwide.
Worldwide. Okay.
Bado natumia Kizungu kwa zingine, ila huwezi elewa.
Okay. Achana nayo.
Huwezi elewa, achana nayo.
Akili, akili.
Akili mtu wangu.
Sawa, ni kipaji cha kuchekesha, lakini pia tuna elimu ya hicho kipaji ambacho tuko nacho.
Yeah, nina elimu ya kipaji juu nimesoma literature university na hiyo bado inanisaidia kuandika script.
Mm. Mm.
Script zenye naandika zote ni naziandika kulingana na knowledge yenye nilipata shule.
Okay. Mm. Nitaka kuuliza hilo swali pia, lakini naona umelijibu.
Nishalijibu.
Achana nalo.
Hauwezi elewa.
Sawa, niambie sasa muda ambao ulichukua kujitafuta, idea ilitoka wapi?
Yeah.
Ukaamua kuanza kuposti wapi? Content yako ya kwanza ilikuwaje? Matumaini ya hiyo content yalikufanya wewe uendelee na kwa nini?
Nilimaliza shule, nikachukua miezi kidogo kujielewa, na kujua kitu yenye nataka kufanya.
Mm. Mm.
Ndo sasa nikaanza kufanya videos kama VINNIE BITE sasa.
Mm.
Unajua kuna tofauti kati ya mimi na kuna character sasa.
Okay.
So nikajua venye nataka kufanya videos, ndo nikafanya ile video ya kwanza yenye niliposta na hii shati ambayo iligo viral hiyo hiyo siku yenye nilipost.
Mm. Mm. Na uliposti wapi?
Nilipost TikTok kwanza, alafu IG, Facebook na YouTube.
Okay. Okay.
Ikago viral TikTok kwanza, alafu IG ikaanza kusonga, Facebook ikaanza kusonga, YouTube ikaanza kupata views.
Mm. Okay.
Naweza sema hiyo video ya kwanza ndo ilikuwa breakthrough yangu.
Okay.
Video ya kwanza yenye nilifanya na hii character yangu ya VINNIE BITE.
Okay.
After hapo nikaendelea kufanya videos mingi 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 juu lazima ukuwe consistent, lazima ufanye mingi ndo watu wakuelewe vizuri.
Za kutosha sana.
So hivyo ndo nilifanya, nikafanya videos mingi sana na ndo zimenifikisha kwenye niko sahii.
Sawa, hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kukukatisha tamaa?
Wako, lazima upate watu wanakuambia hii kitu si poa, sijui achana nayo, nikaachana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kitu wameniambia, naachana nayo.
Ukaachana nayo. Okay.
Lakini hawakosekanagi.
Wapo wengi sana. Kuna washikaji wote ambao walikuwa wa karibu, walikuwa hawakubali kile ambacho unakifanya?
Wapo. Wako, kuna wengine walikuwa wananiambia ni focus na kutafuta kazi, juu nimesoma.
Mm. Mm.
Lakini mimi sikuwa nataka kufanya hivyo.
Mm.
Nilikuwa nataka mimi mwenyewe nifanye kitu yenye napenda, si kitu yenye watu wanataka.
Na okay.
Unaona? Makosa mingi mayouth hufanya ni kufanya kitu yenye wanaona inafurahisha watu. Lakini wewe mwenyewe inakufurahisha ama haikufurahishi, unaona?
Akili mtu wangu.
Akili mtu wangu. Hauwezi elewa.
Nakubali. Hawezi elewa. Mtazamaji wa JSTV Show, nafikiri una maswali mengi sana ambayo unatamani kumuuliza VINNIE BITE hapa, na mimi kwa sababu niko hapa nitamuuliza hilo. Huo unatafuna vitu vyako ukiwa unafanya hizo komedi zako. Wakati sijafuatilia sana ni nini ambacho nakitafuna, wengi walikuwa wanauliza huyu jamaa anatafuna nini?
Kitu ya kwanza mi hutafuna ni maneno. Ndo niweze kupea watu content. Kitu ya pili ni creativity.
Okay.
Lazima uitafune vizuri ndo upe watu kitu iko sawa kabisa.
Vitafune vizuri. Unafanya na hivi. Mm.
Sasa nikifanya hivi ni kudeliver.
Mm. Okay. Okay.
Lakini swali ya kitu ambayo natafuna kama ni mirungi, si mirungi, achana nayo.
Mm. Mm. Umekuja nayo huku.
Huku ni ngumu.
Okay.
Huku unaweza shikwa, unajua huku kwa boda.
Muda wote tungekuwa hatuko na wewe tena hapa.
Asingekuwa hapa ningekuwa natafuta suluhu huko. Natafuta suluhisho ya kutoka.
Kwa rais wa Tanzania Samia. Okay, sawa. Changamoto gani ambazo unaziona kwenye comedy ya Kenya?
Ya Kenya sahii naweza sema iko sawa kama unajisukuma sana, kama unajipush na kama unafanya content kali iko sawa.
Mm. Okay.
Lakini kama hauna content na hujipush, bado utaendelea kuwa maskini, unaona?
Mm. Okay.
But Kenya ina make steps, iko ahead, iko mbele sana ki comedy.
Mm.
Juu watu wanaelewa comedy ni nini haswa, unaona?
Okay.
Yeah.
Ulikuwa una wazo la kufanya stand up comedy au umebase sana kwenye kutengeneza content zako binafsi?
Nimekuwa nikitengeneza content zangu binafsi, but all along nikitengeneza bado nilikuwa najaribu kufanya stand up.
Okay.
Juu nilikuwa nafanya stand up comedy before nianze kufanya video zangu kibinafsi.
Mm.
So after nime blow up, nimejulikana, narudi kufanya stand up juu naipenda.
Okay. Unaipenda.
Na niko sawa kwa stand up comedy pia.
Okay.
Ndio maana.